Taifa la Mungu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Niliyesimama hapa kama nilivyotambulishwa, naitwa Simon Maigwa Saka, ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi, ambapo mara tu baada ya kupokea taarifa za kifo chake nilimjulisha na akanipa maelekezo mahususi kwamba kamanda wetu ambaye ni mstaafu apewe heshima zote zinazostahili kama tunavyoongozwa na vitabu vyetu vya kudumu vya Jeshi la Polisi. Ambayo mchungaji Mtoaneno ameyatoa hapa, yale yamenigusa. Matendo yako yatakufuata. Pamoja na gwanda ambalo tunavaa tukifikiri kwamba sisi ndio kila kitu, leo kama baba yetu alipolala, utalivua gwanda, utabaki na roho yako na utakuhukumiwa. Kwa hiyo kama tunavyosema hakuna aliye juu ya sheria, ni sawa tu pia nasema hakuna aliye juu ya Mungu. Kwa hiyo ukisoma Zaburi 127 inasema, baba mchungaji, hebu nikumbushe hapa. Zaburi 127 fungu la kwanza.
Cheti cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Elimu nyinginezo. Mwaka 1971 marehemu alihudhuria mafunzo ya dini chuo cha Biblia Every Home Evangelism Arusha, ambapo alifikiwa diploma ya hiyo shahada yani shahada ya masuala ya elimu. Kujiunga na jeshi la polisi. Marehemu Absalom Angelile Mwakyoma alijiunga na jeshi la polisi Tanzania tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1973. Mafunzo ya kijeshi. Marehemu Absalom Angelile Mwakyoma alihudhuria mafunzo mbalimbali ya kijeshi nchini Botswana, South Africa, Canada, Marekani na nchi zinginezo pamoja na ndani ya nchi. Nishani. Marehemu alipata nishani mbalimbali katika utumishi wake. Vyeo. Katika kipindi cha utumishi wake jeshini, marehemu Absalom Angelile Mwakyoma alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali. Tarehe mwaka 1973 alitoka RC kuwa PC. Mwaka 1980 alitoka kutoka PC kuwa CPL, na mwaka 1985 alitoka kutoka CPL kuwa Assistant Inspector, na mwaka 1990 alitoka kuwa Assistant Inspector kuwa Inspector wa polisi. Lakini mwaka 1994 alitoka kuwa Inspector kuwa ASP, na mwaka 1998 alitoka kutoka ASP kuwa SP, Superintendent of Police. Lakini mwaka 2002 alitoka kutoka SP kuwa SSP, na mwaka 2006 alitoka kutoka SSP kuwa ACP, na mwaka 2010 alitoka kutoka ACP kuwa SACP au SAC. Sehemu alizofanyia kazi. Marehemu alifanya kazi sehemu mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo. Mwaka 1974 alihitimu mafunzo ya awali na kupangiwa mkoa wa Tanga. Mwaka 1974 alihamishwa wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga, lakini mwaka 1979 alishiriki vita vya Kagera vya Idi Amin. Lakini mwaka 1980 alihamishiwa mkoa wa Kilimanjaro kutoka Kagera. Mwaka 1981 alihamishiwa toka Moshi kutoka mkoa wa Kilimanjaro kwenda Iringa. Lakini mwaka 1996 alihamishiwa OCS Kawe mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mwaka 1998 alihamishiwa kutoka Kawe kwenda kuwa OCD wilaya ya Moshi.
Wilaya Moshi mjini mkoani Kilimanjaro. Na mwaka 2005 alihamishiwa kutoka wilaya ya Moshi kwenda kuwa RCO Tabora. Na mwaka 2010 alihamishiwa kutoka RCO Tabora kwenda kuwa RPC Pwani. Na mwaka 2011 alihamishiwa kutoka RPC Pwani kwenda kuwa RPC Kilimanjaro. Lakini mwaka 2012 alihamishiwa kutoka RPC Kilimanjaro kwenda kuwa RPC Mara. Kifo. Marehemu Absalom Angelile Mwakyoma amefariki tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Familia. Marehemu Absalom Angelile Mwakyoma ameacha mke mmoja, watoto na wajukuu. Marehemu Absalom Angelile Mwakyoma alikuwa mtumishi mwenye weledi na nidhamu ya kiwango cha juu katika kutekeleza majukumu yake kwa uaminifu.